Baraka kutoka HB SADC Boxing Promotion, kama nimetamka sawa sawia, ambako HB inamaanisha kuna Hamisi na kuna Baraka, lakini wewe tumepata bahati ya kukutana na mkurugenzi Baraka ambaye sasa unakwenda kutujibia maswali ya wanamasumbwi Tanzania. Wameona kimya kikubwa sana kutoka PTA, watu wameona kuna ukimya mkubwa sana. Nini ambacho kinafuata kwa HB kwa mwaka 2025, lakini pia nini ambacho kilifanya mkakaa kimya? Karibu sana Baraka.
Okay, kama nilivyotanguliza kwenye mahojiano na waandishi habari wengine, ukaaji wetu kimya, na sio mimi tu, kama ukiangalia kampuni nyingi zilikaa kimya, totally ni Azam tu. Azam walivyokuwa out. Kumbuka interview yangu ya mimi ya mwisho nilikwambia si, yani sitamani hiki kitu kitokee.
Ulikuwa mkali kidogo na ulitumia neno
Ninunua neno kali kidogo, nikasema kama wanadhani Azam haifai, ukiona makalio hayana thamani, hebu jaribu ukalie kichwa.
ukiona
Hapa huu muda tumekalia kichwa kidogo. Nadhani boxing industry imeona kampuni nyingi bila kuzitaja zilikuwa yatima for sure. Yani tusipepese macho, yani kampuni nyingine bila kuzikosea heshima, lakini Azam walitufanya tuwepo. Wengine hata kama sisi bila Azam tusingekuwepo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Azam wamerudi, nadhani hata mwezi haujaisha toka warudi, warejee. Ukumbuke mko jela, alafu mlango ukiwa unafunguliwa, sasa nyie wafungwa wote tokeni, mnagombania pale kwenye mlango. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye vurugu kwenye mlango ili tuje tutoke na sisi wote tutoke nje tupate platform ya kuwepo kati ya watu ambao wataandaa mapambano pale. Yes.
Kwa matarajio wa Tanzania na wapenzi wa mchezo wa masumbwi wategemee mwaka huu ama tunalaza mwaka?
Inshallah mwaka huu. Inshallah mwaka huu. Inshallah mwaka huu, kwa sababu kwa nini mwaka huu? Unajua si huwa tunatuma proposal. Tukishatuma proposal inategemea na proposal za wenzetu nani kawahi. Kwa hiyo tukipata platform tukikubaliwa, it's okay mwaka huu. See, even today we can start. Yes, tunaweza tukaanza. Yes.
Na safarini HB kama HB au mtafanya combination, mtafanya collab?
Sasa inategemeana kama tutakuwa tumekosa upande wa HB kama HB, basi tutatafuta venture kwa sababu tulijiandaa kwa mazungumzo, kwa sababu tulijua Azam wakirudi mlango utakuwa mdogo. Kwa hiyo ukasema atakayepata nafasi tutajoin, tutafanya venture, maisha yataenda, lakini all in all ni kwamba HB will be there. Yes.
Kwa mwaka huu ulali, Mungu alitapo uzima. Fadhili Majiha anapewa nani? Au itakuwa na mambo tusubiri kidogo siri, au bado ndio zile watu wanakimbia, au Majiha atapata mtu tu lazima safari hii?
Sasa hivi atampata. Atampata kwa sababu atampata. Tutajaribu kuangalia, lakini lazima apate.
Lazima.
Lazima apate. Kwa sababu bila kupata atakuwa na maana gani? Hawezi akakaa bondia mwaka ukapinduka. Na mwaka of course mwaka hujafika na miezi kama mitatu minne around. Na ile ilikuwa ni biskuti tu ile ya Ghana. Alikuwa anapasha tu kama vile ana refresh.
Kama bana basha tu.
Alikuwa anapasha tu.
Sparring tu.
Yes, alikuwa anafanya sparring. Lakini HB sisi sio kwa ajili ya Majiha tu. Sisi tupo kwa ajili ya boxing industry, sorry. Boxing industry. Na ndio maana hata ukiona interview zetu huwa tunaongea vitu vingi kwa ajili ya wanamasumbwi, kwa sababu for sure sijui kama mnaweza hamjaniuliza, na napenda siku zote tuwe tunaongelea hili swala kama tunataka boxing industry iende mbele, kwamba mshawahi kufikiria kuna wakina Mrundwa wasingekuwa kwenye ka system kangumi wangekuwa wanaishi vipi? Ni ngumi.
Historia ingekuwa
Yes. Na tulikuwa ni miongoni mwa watu waliotoa mawazo ya mkono wa mama nini nini, knockout ya mama.
knockouts ya mama. Yes.
Yes, HB nadhani tulikuwa miongoni mwa watu ambao tulitoa mawazo.
Uliongea nikasikia.
Tukasema kama kuna goli la mama, kwa nini isiwepo knockout ya mama? Nichukue nafasi hii na fursa hii kumshukuru Patrick Nyembela Msigwa ambaye wakati huo alikuwa katibu wa, sijui kama naende, katibu wa wizara na waziri wa michezo aliyepita utamaduni na sanaa Mzee Ndumbaro.
Katibu wa wizara.
Nadhani walifanyia kazi sana na nadhani imewapa chachu, imepush kitu fulani kufikia hapa ambapo tulipo. Lakini kama tulikuwa miongoni mwa watu ambao tulichangia katika mawazo ya ile knockout ya mama, nadhani hawa niliwataja wanaweza wakatoa ushuhuda kwamba tulitoa maoni kwamba hiki kitu si kinawezekana katika interviews hizi, nyinyi wenyewe mkaipeleka viral. Kwa hiyo sorry, nitumie fursa hii tena kufikiria kama inawezekana ili kuwafanya hawa mabondia wawe na maisha angalau. Kama unakuta wachekeshaji watakuwa na maisha endelevu kwa sababu Wanapata kitu kutoka YouTube. Kwa nini pasiwe na mirabaha ya mabondia kwamba akipigana broadcast au mtu yote, najua na wakela na nyie, najua, yes, nafahamu. Kwa nini wasikuwe mirabaha hata 10% tu? Kwa sababu hata akistafu inakuwa endelevu. Kwa hata hili nichukue nafasi hii, kwa nafikiri nikipata muda niwaambie ili mlipeleke mbele. Na hata kama likienda mbele declaration iwepo kwamba na sisi tupate legacy. Kwamba hawa watu HB walikuwa wana maoni. Hii ni kwa for the sake of industry. Yes, kwamba tunapokwenda hawa mabondia na wao for sure, yani unajua ni ile tu ukishakuwa star ustani mzigo. Mabondia wana maisha magumu, siwasemei, lakini ukweli ndio huo. Mabondia wana maisha magumu, lakini michezoni ya hatari zaidi. Bima hakuna, hawana bima, chochote kinaweza katokea, lakini hawana maisha baada ya pale. Kwa hiyo hapa angalau sisi kama HB tulikuwa tunafikiria Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ifikirie iweke kimrabaha kwenye YouTube, hata kama watapata kidogo, lakini waone serikali imewafanyia kitu fulani.
Na brother, hiyo inawezekana kwa sababu nyinyi ndo wadau kama promoters, mkipaza sauti kama hivi na sisi waandishi tukiachukua kama ajenda tukapeleka, serikali ya Mama Samia ni sikivu, itapokea. Mzee Msigwa ni mwanamichezo pase, lakini pia tuna wizara ambayo inaongozwa na mwanasheria ambaye anafahamu nini maana ya maisha baada ya kazi, si ndio? Leo hii Mike Tyson analipwa kwa mapambano yake ya miaka 80.
80 na anarudi time.
Yaani watu wakiangalia YouTube kila anaingiziwa hela benki, sio anaiomba, anaikuta imeingia.
Unaanzaje kuparalyze?
Kwa sababu ukimtizama Fadhili Majiha, ukitizama kina Twaha Kiduku, kina Thomas Mashali wameondoka kwenye game, kina Mwakinyo wao, kuna namna wanatakiwa wafikie wakati waseme ngumi zilitusaidia kuendesha maisha. Na kama Knockout Mama ilikuwa nyinyi ni sehemu ya project, nini ambacho mmekizamiria kukifanya kwenye maandishi ili yafike haya mawazo yenu kwa serikali kuu?
Tunatafuta muda, lakini ikiwezekana, kwa sababu bado kuna vurugu nyingi. Kama mwanzo tuliweza kumuona Msigwa, yule jamaa msikivu sana, muelewa sana, na sijui, lakini yule jamaa ana mchango mkubwa, kwa sababu katika wakati wake ndio knockout ya mama imekuja, unafahamu eh? Ana mchango mkubwa wa kupush mambo. Kwa hiyo tunafikiria tumuone, tumpe andiko kwamba hiki kinawezekana, simple as, hakuna mtu atakayetoa hela yake mfukoni. Yes, yani ni plan tu kwamba modality iwe vipi, kwamba kwenye watu unajua wana benefit na YouTube, ushanielewa? Sasa utakuta Majiha na broadcast zina benefit, lakini sio lazima hivyo. Watu hata naye na Sendile nimewasiliana naye, nadhani hata chati zake mnazo hapa. Ambia please Baraka, ambia please Baraka,
Bongan. Malangu.
Yetu Malume.
Yes, nadhani nikitulia nitakulinki siku moja. Kwa hiyo sisi tuna mpango endelevu na tunaangalia kama iliwafurahisha tutamsihi, tutaangalia njia nyingine, tutaongea na management kwa sababu sisi sio peke yetu.
Yeah, ile ni tamu sana.
Tuna pande mbili kama unavyoona, kuna baba na mama.
Oh yes.
Kwa hiyo hatumaanishi kwamba hizi pande kuna mmoja wakati baba wakati mama, kwamba kuna kocha na management. Kwa hiyo tutaongea na coach, tutaongea na bondia na management, tutaona ikiwapendeza kama iliwavutia sana.
Sawa.
Tutaangalia inawezekana.
Au sio?
Kwa sababu anataka yeye sasa. Na najua yule ana tabia ya kutaka visasi.
Eh?
Afu jeuri yule jamaa aliniambia Baraka mimi sije kupigwa na mtu mfupi.
Ah, sana. Anatamba.
Ambaye wewe nipe belt yangu mimi niondoke afu mimi nitakulipa.
Kapigwa anasema.
Jeuri sana yule jamaa. Kwa hiyo aliyopigwa mimi kwangu hakulaumu. Pale alicomplain akasema ilikuwa ni shock.
Yes.
Lakini baada ya pale friend yule jamaa mtu mzuri sana.
Akawa normal. Yes.
Yaani apart from mtu mzuri sana.
Yani
Lakini akasema hawezi akastaafu bila kulipiza kisasi kwa Majiha. Kwa hiyo we can see kama tutaangalia tunafanyaje.
au sio?
Yes.
Bwana, huyu ni Baraka. Ukimpa mwanao jina la Baraka umemfungulia mlango wa kulia maisha.
Blessed. Yeah, blessed.
Yaani wazazi waliokupa jina la Baraka, tafasiri walikuombea dua ya safari yako ya maisha.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo wewe na kizazi chako mpo kwenye kivuli cha baraka sana.
And me I see that.
Na naona nimekuona mzee wangu.
Sababu naona niliuliza kwa nini mliniambia mchague naitwa Baraka, akaniambia mimi nimezaliwa Kigoma. Palikuwa na njaa wakati huo miaka hiyo. Kila siku niliyozaliwa wakavua sana migebuka sana, wakasema ah no, huyu anaitwa Baraka. Basi ndio ilikuwa jina likaanzia hapo.
Wow.
Yes.
Bwana, na sisi leo tumevua migebuka ya maarifa ya mchezo wa boxing, na kizuri ni kwamba wewe uliotutuma tukuulizie swali la nini ukimya wa HB Boxing, HB SADC Boxing Promotion mwaka huu 2025, panapo uzima wake Rabuka, HB watarudi kwenye moto wao. Mimi ni CK, nyuma ya kamera ipo Jaki, lakini pia yuko Abu Ramadhani. Hadi wakati mwingine kutokea hapo ofisi ndogo ya HB, mimi sina la kusema zaidi kusema boxing iendelee kusimama juu. Chao.